Hakuna binadamu yoyote ambaye anakuwa kwenye uongozi alafu anakuwa perfect kwa 100%.
Mm.
Na sio tu kwenye uongozi, sehemu yoyote huyo binadamu hajawahi kutokea ambaye yuko perfect kwa 100%. Lazima atakuwa kuna sehemu ana mapungufu na kuna sehemu amefanya kazi yake vizuri. Kwa hata Wallace Karia kuna sehemu ambapo amefanya kazi yake vizuri sana na kuna sehemu ambayo ameteleza, amefanya vibaya, ambayo naamini katika kipindi hiki tena anavyoingia madarakani atakuwa anaangalia moja, kwa yale aliyoyafanya mazuri ni kuimprove zaidi, kwa pale ambapo alikuwa amefanya vibaya ni kujaribu kuondoa yale ambayo anaona hapa haikuwa sahihi, lazima nirekebishe.
Yes, na kuna sehemu ameteleza. Mm.
Kwa faida moja tu, siku zote huwa mimi nasema mpira lazima ushinde.
Yeah.
Mwisho wa siku sio tutakuja kuimba labda jina la Karia, Kidau, sijui labda huko kipindi cha nyuma.
Yeah. Mm.
Tunataka kuimba mpira wetu umeshinda, na nani ambaye atakuwa ameushindisha? Manake ni watu ambao wanafanya maamuzi ya kimpira ndani ya nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sehemu, mimi naangalia tu sehemu hayo maeneo mawili, kwa sababu ninaamini hata tuseme leo tumng'oe Karia aje mtu mwingine, huyo mtu mwingine tunamleta pale sio mtu wa kuchonga wala sio mtu wa kumtengeza na kompyuta, ni binadamu, yes, ambaye atafanya kazi yake vizuri na kuna sehemu pia atateleza vile vile.
Mm. Yes. Mm. Sio kinyago. Yes.
Hiyo sehemu ambayo atakayokosea, ambao watu tulimtaka aingie, ni sisi tutakuja tena tutampiga mawe. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, hakuna mtu ambaye atakayekuja afa atafanya smooth.
Mm. Yes.
Hata kipindi kile ambapo tulikuwa tunasema Leodegar Tenga amefanya kazi yake vizuri, naye alikuwa na mapungufu vile vile, na kuna watu ambao walipiga mawe vile vile sehemu ambayo alikosea.
Yes.
Kwa hiyo ni impossible kupata mtu ambaye atanyooka hivi, ni lazima atafanya yale mazuri na kuna sehemu ambayo atakosea.
Mm. Atateleza kiubinadamu.
Kwa bahati mbaya pale atapokuwa amekosea, badala ya kutafuta solution, na binadamu tumetofautiana reaction, tunapiga mawe pia vile vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ilivyo.
Mm.
Mimi nafikiri viongozi wote ambao wako madarakani, iwe kwenye mpira iwe kwenye mambo yoyote, wanajua kabisa mara nyingi sehemu unayopatia watu ni kama vile wanakuwa wanafumba macho, lakini wanakusubiria tu pale ambapo utakuwa umekosea.
Mm. Unapata nafasi ya kukutana na Rais Karia kwa hivi sasa. Umeangalia uongozi wake hadi kufikia hii leo tunaingia kwenye uchaguzi mwingine, mkutano mkuu wa TFF. Kitu gani ambacho unadhani anapoenda kushika awamu nyingine anatakiwa ashughulike nacho?
Nafikiri katika soka la vijana mara nyingi tunasema vijana vijana vijana, lakini mimi nataka kusisitiza sehemu moja tu, tunahitaji wataalam zaidi wa kwenda kusoma. Ni sehemu ambayo inabidi alishikilie sana. Tunahitaji sana kwenye maeneo ya coaching tuboreshe zaidi.
Yes.
Tunahitaji walimu wengi sana wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inabidi ampige tafu Oscar Mirambo. Tunahitaji walimu wengi sana kwa sababu Tanzania ni nchi lidude likubwa hili. Ni nchi kubwa kweli kweli.
Mm. Mm.
Kuna vipaji sehemu nyingi sana, lakini tuna walimu wa kutosha. Hiyo A, B, nafikiri ni lazima tutafute njia yoyote ya makusudi ya kufanya kazi na serikali kwa ajili ya michezo mashuleni, especially manake atakuwa anadili na football, kwa sababu unaweza ukaenda watoto wengi, asilimia kubwa pia wengine unawakuta shuleni, wengine unaweza usiwakuta shuleni.
Yes. Mm.
Je, wale ambao wako shuleni sio muda wote tu labda atakuwa ameshika peni ama penseli wako darasani, kuna muda ambao wanakwenda kwenye michezo na wako kwenye football.
Mm.
Tunatengeneza mitaala gani ya kuwasaidia vijana ambao wako mashuleni kwenye kucheza football, mafunzo wanayoyapata?
Mm.
Kwa sababu kwa kipindi changu mimi wakati nasoma, mwalimu wetu wa michezo amkuta ni mwalimu wa science scheme, ana elimu yoyote ya football.
Mm.
Kwa hiyo katika umri wangu ambao ninasoma mpaka naenda kuhitimu darasa la 7 miaka 13, kile kipindi mpaka kijana miaka 13 pale kama apate mafunzo sahihi, kwa sababu tusidanganyane, hatuna academies za kutosha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama mtu yuko shuleni alafu anapata mafunzo ya mwalimu ambaye yuko qualified kwa ajili ya youth football, amepata hiyo elimu, inakuwa ni rahisi hata yule kijana akimaliza darasa la 7 atapo anaendelea sekondari miaka 14, 15, 16, alishapata hii elimu ambayo ni thabiti kabisa ya soka la vijana akiwa bado shule ya msingi.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuandaa mitaala na kumeji, kuunganisha nafikiri nyanja tofauti tofauti.
Mm.
Sio kazi rahisi, lakini ni kwa sababu ni rahisi, ni sehemu yako hiyo. Ni sehemu ambayo ya kuangalia football ya Tanzania jinsi gani inavyokuwa, kwa sababu huku sehemu nyingine Nafikiri tutakuwa tuna concentrate sana kwenye mashina juu, kwamba ligi iwe vipi, viwanja viwe vipi, bla bla, lakini tuanzie kwanza huku chini kabisa, alafu tunaenda hatua kwa hatua.
Mm. Yeah.
Kama tutakuwa tunaweza kufanya vitu vyote double kwa pamoja, now that's better, itakuwa better.
Mm. Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo vya msingi, kwa sababu tunaona vijana wengi unakuta anafikisha miaka 17, 18, vile vitu basic kwake havipo kabisa, lakini kumbe angeweza kuvipata huku kama tungekuwa tumeandaa vitu sahihi.
Yes. Mm. Mm. Vipo. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya maeneo ambayo Rais Karia unamshauri alitazame anapoingia katika awamu nyingine. Nasri?
Vijana sawa.
Tumia hiyo.
Yeah.
Yes. Mm.
Nafikiri kuna vitu vingi sana vya kuboresha, hasa ukijua kwamba mpira wetu haujafikia ile sehemu ambayo unaweza kusema imefika kwamba tuna utimilifu wa mambo mengi, bado mambo mengi hayajaenda sawa kwetu. Kwenye vijana ni swala moja, kuboresha labda masuala ya ligi ni swala jingine. Tumeona jinsi ambavyo hizi timu zetu za national team za ngazi za vijana zimekuwa zinafanya vizuri. Juzi tu hapa timu yetu ya chini ya miaka 23 imetoka kuchukua ubingwa wa Afrika, wa CECAFA
CECAFA.
Mm.
Afrika Mashariki na Kati. Kwa unaweza kuona progressive ya vijana wetu imekuwa ni nzuri kwa kiasi gani. Lakini unaweza kuangalia wale vijana, nafikiri wengi ni wametoka kwenye chimbuko la Azam. Kama taifa labda tutakuwa tuna, yani inakuwa ni ambition yetu at the nation kwamba tutengeneze vijana wengi, bado tuna uwezo wa kutengeneza vijana wengi zaidi ya hawa tulionao. Baadhi yao wachache wanacheza labda nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama tutakuwa tumewekeza nguvu kwenye hawa vijana, tunaweza tukapata vijana wengi zaidi ambao wanaenda kucheza nje ya taifa, na kama tunaweza tukafanya hivyo, obvious tunaweza baadaye tukawa na timu ya taifa nzuri sana.
Mm.